Siku moja tu baada ya Rais Kenyatta kutangaza mikakati iliyowekwa na serikali kuu kudhibiti janga la virusi vya korona, kaunti ya Kakamega kupitia kwa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya imetoa mikakati zaidi kukabili kuenea kwa virusi hivyo. Akiwahutubia wanahabari katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, Oparanya amedokeza kuwa serikali ya kaunti imetenga vitanda 5 vya kuhudumia yeyote atakayeonyesha dalili zozote za coronavirus.
We have identified a 5-bed. This is supposed to be a 5-bed treatment site at this hospital. This is just going to be temporary as we are undertaking renovation of our building there. I think you saw it.
Oparanya amewataka watu kuchukua miili yote ya wafu, akisema kuwa kaunti imejitolea kuwaondolea gharama zozote za huduma kwenye hifadhi ya maiti.
All bodies at the mortuary. At our mortuary here, the owners should come and pick them and make a quick burial, and we are waiving all mortuary expenses that they are in so that they are able to pick them without any problem. And we are now directing that any deaths, we are not going to take anybody to a mortuary. We will instead facilitate the communities to make sure that they dispose of that body as quick as possible.
Kulingana na mikakati hizo, wenyeji wa magari ya usafiri watahitajika kuweka sanitizers kwenye magari yao.
And we have directed all public transport, including buses coming through Kakamega County, matatus operating within Kakamega County, to make sure they have sanitizers.
Seneta wa kaunti hiyo aliyeandamana na gavana akitoa wito kwa kufungwa kwa bunge zote mbili kwa kuwa ni mojawapo ya maeneo yanayoshuhudia idadi kubwa ya watu.
Nimesema kwamba bunge la kitaifa na bunge za county assembly zote zivunjwe ama zifungwe kwanza, watu waende recess, kwa sababu kule kwa bunge ndio tunakutana wengi ambao wanasafiri, kule kwa bunge ndio watu wanakutana na wale watu ambao wametoka kule nje. So mimi kibinafsi kama senator wa kaunti ya Kakamega nimesema mimi sitaenda kwa bunge.
Na zaidi ya hayo,
We are also urging all business and all offices in Kakamega County should have a hand washing places, and we shall ensure that through our public offices this is really enforced.
nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.